Taja tupo katika eneo hili la Bukura ambapo ni taasisi ya mafunzo ambapo leo kuna kongamano ambalo linafanyika ni lahusu vijana zaidi ya 1000 ambao wamekuja pamoja kuweza kujifunza mengi kuhusiana na uwekezaji wa kilimo. Kwa hivyo hawa ni vijana ambao wametoka kaunti mbalimbali, kaunti ya Busia, kaunti ya Kakamega, kaunti ya Siaya kule Nyanza, hata kule Trans Nzoia, ambao watakuwa mnawasili hapa kuweza kupokea mafunzo na kuweza kuzungumzia mengi kuhusiana na kipi kile ambacho wanaweza kufanya ili kuwekeza zaidi katika kilimo. Kwa hivyo hapa leo kutakuwa na hiyo shughuli itakayokwenda siku nzima, na wageni tayari wamefika, vijana wamefika ili waweze kujifunza ni kitu gani ambacho wanaweza wakajifanya. Wale ambao tayari wameanzisha miradi mbalimbali ya kilimo watakuwa wanapata ufadhili. Kwa hivyo watakuwa wanazungumza na baadhi ya wale wekezaji ambao wameweza kujitokeza kuja kusaidia. Serikali ipo, wale maafisa mbalimbali kutoka kaunti nilizotaja pia wameweza kufika. Kwa hivyo itakuwa ni hafla ya kipekee ambayo itakuwa inaleta mtazamo mpya katika haya masuala ya kilimo katika eneo la Magharibi. Na sasa hivi nataka tu kuzungumza naye katibu mkuu katika wizara ya vyuo anuwai ambaye anajulikana kama yeye katika lugha ya Kiingereza tunamuita Permanent Secretary in the Ministry of TVET. Tutaanza tu moja kwa moja na Bwana Kevit, labda you can tell us shortly. We have seen so far agriculture has been becoming what we can term as an exciting opportunity, but we have seen so far young people are not interested. What do you think is the best option to lure them back into the agriculture sector?
I think that what they need to see is a greater value proposition for the efforts that they put in. And we all know that agriculture is one of the most important sectors, affecting 70% of our population. But the promotion of value addition to existing processes can yield even greater prosperity for the country. And so without doubt, the agricultural sector is one of the most important sectors within this country. And we're seeing certain sectors like pyrethrum with the possibility of adding almost 26 times their value, provided there is a value addition to the existing processing. So what clearly needs to happen is that the young youth need to understand the moving context and potential within this sector. First of all, the government of Kenya has invested heavily on infrastructure, airports, ports, the railways, etc., and so on, creating further infrastructural capacities and bases for agriculture to take off. And in addition to that, the now ongoing reforms in technical vocational education training increases the role to enhance the value proposition of someone interested in agricultural areas and technology. And how does it do this? It promotes a high level of involvement in innovation in terms of the entire value chain from seed to shop. And this is exciting for a young person to know that the entire system is responsive to innovation. It's also responsive to technology, technology being a key driver in everything from inputs to processing to market systems and so on. And these are the areas that could interest the youth, and science, the ability to promote science and technology, thereby creating many different kinds of products from one particular produce. And so the ongoing reforms focus on promoting competency-based education and training. They create a communal relationship with the private sector. These would be then interpreted into an environment which promotes better learning experiences and promotes competencies in agricultural training, in addition to entrepreneurship and the way in which young people can be involved in technology. All of this can be achieved through their involvement in technical vocational education training, thereby making it a valuable experience, but also a profitable experience for them to actually go into enterprise. It's all about skills to seed to shop.
So thank you so much. Because of time, I'll have to cut you short, but I've really enjoyed the brief description that you have given. Nick, unavyoona kwamba katibu mkuu katika hiyo wizara ya mafunzo anuwai anasema kwamba vijana wachanga wameweza kupatiwa ile nafasi ya kuweza kupokea mafunzo bora zaidi katika hivyo vyuo ili kuweza kuwa na ule msukumo pia kuweza kujihusisha zaidi na masomo haya na pia kuweza kujihusisha zaidi na hiki kilimo, hasa kwamba tumeona vijana wengi hawataki kabisa masuala ya kilimo, lakini kupitia mwamko mpya basi na mikongamano kama hili tunatarajia siku zijazo vijana wengi zaidi katika la magharibi wasiokuwa na kazi watajihusisha na kilimo. Nick.
Asante sana William Lusige kutoka kaunti ya Kakamega. Na mtazamaji.